Idadi ya watoto wanaoishi na ulemavu waliotelekezwa inaongezeka katika kaunti ya Trans-Nzoia, huku mashirika mbalimbali yakiitaka serikali kuunda sheria ya kuwalinda watoto hao pamoja na kuanzisha hazina ya kuwashughulikia.
Wengi wa watoto hao waliletwa katika kituo hiki cha Precious kilichoko katika eneo la Wamwini, viungani mwa mji wa Kitale, baada ya kuachwa na wazazi wao maeneo mbalimbali kutokana na hali yao ya ulemavu.
Lakini kuna hawa ambao tunawachukua, tunaitiwa na Children's Office au tuwezi waacha because ni mtoto wako abandoned. Hata wiki iliyopita tumechukua mmoja. So unaitiwa unasema huu mtoto aliachwa nje ya police station, hakuna vile tutamwacha.
Takwimu zinaonyesha kuwa vituo vya kuwahifadhi watoto kama hawa ni vichache na havina uwezo wa kukidhi mahitaji maalum.
Kwa ajili moja, we are trying to give awareness to this particular community kuhusu afya yao. Kwa hivyo tuko na hitaji kubwa hapa, especially kwa sababu tulikuwa tumejulishwa hao ni wale watoto ambao wako able differently. Kwa hivyo ni watu ambao wako na hitaji fulani, na tuko hapa kuwafanyia assessment.
Hapa tunakutana na Wilson Omondi, afisa wa polisi ambaye amekuwa mstari wa mbele kuwasaidia watoto hawa. Anawataka wazazi kutowatelekeza watoto wanaoishi na ulemavu, kwani wao pia wana azma ya kuwafikia maishani.
Polisi ni rafiki, and that's why they are here today. I'm here to represent my colleagues who really supported me. They helped us purchase the diapers, food and medical supplies for these kids.
Idara ya watoto ikitakiwa kuwafuatilia wazazi walio na watoto kama hawa ili kutoa ushauri na saha pamoja na kuwapa mafunzo ya kutokiuka haki zao.
Instead of rejecting these kids because they are disabled, we should learn a way of accepting them, molding them, and because tomorrow they are going to be our tomorrow's leader. Disability is not an inability.
Mashirika ya kijamii yameitaka serikali kutengea watoto hao fedha ili wapate malezi bora. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans-Nzoia.